Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kimsingi ndivyo nafikiri kumekuwa kuna maswali mengi, watu walikuwa wakijaribu kutaka kuulizia kujua kama amesaini au hajasaini, na ukizingatia kwamba mkataba wake ulikuwa uko mwishoni, kwa hiyo ikazua taharuki na mpaka baadhi ya wachambuzi wakajaribu kuandika. Lakini kama ulivyozungumza, miongoni mwa majukumu niliyojipa ni kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo jana niliposti kwamba huyo tayari na Yanga walishamalizana tokea michuano ya Muungano kule Zanzibar. Kwa hiyo ni Yanga tu wenyewe kutokana na taratibu zao, pengine wanaangalia namna ya kuweza kuenenda katika dirisha la usajili. Kwa unavyojua kwamba kipindi hiki pia ni sehemu ambayo klabu zinakuwa zinatumia ili kuweza kuongeza engagement, lakini pia na viewership kupitia kwenye platform zao. Kwa hiyo na wenyewe pia wanakuwa wanaweka usiri wa hali ya juu ili kuweza kupata kile ambacho wanakihitaji katika viewership kupitia kwenye YouTube na application zao. Kwa hiyo kimsingi ni Yanga tu kuamua lini waweze kumtangaza, lakini sina shaka 100% alishasaini Yanga muda mrefu. Yanga hawajaamua kutangaza kwa sababu wanataka kuvuta attention ya watu hasa katika kipindi hiki cha usajili.
Kwa hiyo kwa mujibu wa vyanzo vyako vya taarifa hii kwamba deal done.
Yaani ni very confirmed tayari muda mrefu alishasaini mkataba wa miaka 2 mpaka 2027, lakini Yanga tu wao ndo taratibu zao za kuweza kutangaza, kama ambavyo hawajamtangaza Job na wengine ambao kimsingi tayari walishasaini Yanga kwa muda kidogo sasa.
Job naye tayari ameshasaini.
Ni muda mrefu dirishaisha.
Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah. Wote hao. Mpia Nzengeli alianza kusaini Mpia Nzengeli, akafuata Pacome na baadaye wakaja kina Job na kina Mudathir haya ambao kimsingi tayari washamtangaza kwa kuweza kuongeza mkataba wake.
Na unadhani kipi ambacho kimepelekea Young Africans kuachana na Khalid Aucho?
Nafikiri kikubwa ambacho wamekiangalia, wameangalia malengo walionayo katika msimu unaokuja, lakini pia wameangalia hali ya Aucho kwa sasa. Ukiangalia kama utakuwa unafuatilia katika msimu uliopita mchango wa Aucho katika Yanga haukuwa mkubwa. Nafikiri katika wastani wa mechi ukiangalia hakufika sehemu kubwa kutokana na majeraha alionayo. Kwa hiyo hiyo inakuwa inatia shaka na kuzingatia kwamba katika msimu unaokuja wanaingia wakiwa na michuano mingi ya kwenda kushiriki, lakini pia malengo yao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa energy alionayo sasa hivi, manake unapomchukua ni kama unacheza kamari. Unajua mtu age ikiwa inaendelea kuelekea mwisho anaweza akapata majeraha machache, lakini akamchukua muda mrefu kuweza kupona. Unaona, kwa hiyo nafikiri wachoangalia, wameangalia tu namna gani ambavyo wanaweza wakaweza kupata huduma yake ya uhakika katika msimu unaokuja. Kwaona ni vyema atafute mtu mwingine ambaye atakuwa anawaashua kuweza kutumikia kwa muda mrefu kuliko Aucho ambayo kimsingi anaelekea mwisho. Lakini pia ni kutokana na Aucho kupata dili nyingine, sababu walikuwa wamepanga kuweza kumuongeza mkataba wa mwaka mmoja, lakini baadaye naye akaja akapata dili ya miaka 2. Kwa hiyo ikawa ni bora waweze kumruhusu aweze kwenda na wenyewe waangalie timu nyingine, na kama wasingeweza kumpata Moussa Balla Conte, kimsingi Aucho angebakia kwa mkataba wa mwaka mmoja.
Kwamba ingekuwa so Kante Aucho angebaki.
Ingekuwa sio Kante angebaki na wangeweza kupambana kumpata Damaro wa Singida ili aweze kuja kuwa ni kama msaidizi wake pale ambako atakuwa hayupo. Lakini baada ya kumpata Kante ndio maana dili ya Aucho ikawa imekufa, lakini pia na dili ya Damaro yenyewe pia ikawa imekufa, kwa sababu akaona haona tena kuwa na kiungo mwingine ambaye anaweza kuwa pale, watakuwa na viungo wengi.
Kwa hiyo dili la Damaro wa Singida limekufa pia.
Hiyo ni dili off, hamna dili kati ya Yanga na Damaro, ilishakufa.
Hili la Jonathan Sowah lipoje? Kwa sababu Young Africans walikuwa wakihusishwa zaidi mapema tu baada ya kuwa na ukaribu na rais wa klabu Young Africans, lakini tumeshuhudia kwa mchezaji anakwenda kwenye klabu ya soka ya Simba. Nini ambacho Young Africans walishindwa kwa huyu mchezaji Jonathan Sowah?
Nafikiri kuna kwanza palikuwa pana viashiria vya kwamba Sowah amekuwa na changamoto za kinidhamu, lakini pia ukiangalia age wise yake kwa sasa hivi, kwa hiyo walikuwa wanafikiri kuweza kumsajili, lakini pia nafikiri miongoni mwa mawazo ambayo alikuwa ameyatoa mwalimu mpya aliyokuja, yeye alikuwa amevutiwa zaidi na Andy Bowell, yule pia ambaye alikuwa yuko Sekhukhune United huko South Africa. Kwa hiyo baada ya kuwa mwalimu amependekeza kupata aina mchezaji kama Andy Bowell katika timu yake, na kuzingatia kwamba wengi hamjaribu kuzungumza, ukiangalia Yanga katika msimu huu uliopita wamefunga magoli 83 wakiwa wana alama 82. Ni kitu ambacho kimsingi ni tofauti kidogo. Mara nyingi tumeona timu nyingi zilikuwa zikipata alama nyingi kuliko magoli, lakini msimu uliopita Yanga wamefunga magoli mengi kuliko alama ambazo wameweza kukusanya. Lakini ukiangalia katika magoli walioyafunga yote 83, Uwiano wa magoli ambayo yalifungwa na aerial balls ni machache sana, nafikiri hayafiki hata 10% ukitoa yale magoli ya Baka. Kwa hiyo timu ina changamoto kwenye kutumia mipira ya crosses na mipira iliyokufa, ndio maana wakawa hawana uwezo. Angalia Mzize ambaye ni mshambuliaji na magoli mangapi, angalia Dube ana magoli mangapi ya kichwa, utagundua kwamba hakuna. Lakini pia hata matumizi ya kona hayakuwa mazuri. Timu inaweza ikatengeneza wastani wa kona 10 kwenye kila mchezo, lakini hawawezi kuzalisha magoli. Sasa katika mechi kubwa zenye ushindani, wakati mwingine inakwenda kuamuliwa na mipira iliyokufa, kwa sababu inakuwa ni ngumu kuweza kuopen opponent wako kutokana na ubora alionao. Kwa hiyo wakaamua waangalie mtu ambaye anaweza kuja kutibu tatizo hasa la mipira ya juu katika michuano mikubwa. Wakaona kwamba kwa hiko pekee basi wachukue idea ya mwalimu wao ambaye ni mtu ameweza kumtangaza kuweza kumchukua Andy Boy aje katika klabu ya Yanga kuweza kuwasaidia katika huduma ambazo hao wengine walikuwa wanashindwa kuzitoa.
Clement Mzize dili lake likoje? Anasalia ama anakwenda?
Mpaka sasa hivi ni 50-50, bado hawajafikia maamuzi. Walikuwa wanaangalia ofa ambazo wameweza kuzipata, wana ofa nyingi ambazo wako nazo. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho klabu ilikuwa imetarget kuhakikisha kwamba wanafikia katika hiyo level. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado wamekuwa wako mguu nje mguu ndani kuweza kuona kama wanaweza wakamtoa au wasimtoe. Kwa hiyo ni kama ni 50 kwa 50, bado maamuzi ya mwisho hajafikiwa kama anabaki au anaondoka kwenye klabu ya Yanga.
Ikangalombo anaenda wapi?
Ikangalombo ana mkataba na Yanga, kwa hiyo wanachokiangalia ni kuwa ni malengo walionayo kwa mujibu wa vyanzo vyangu ilikuwa ni kusajili wachezaji watano mpaka sita wa kigeni katika msimu huu. Kwa hiyo kama watafanikisha dili ya mchezaji wa sita, maana yake italazimika kuweza kuzungumza naye waweze kumtoa kwa mkopo, kwa sababu hawawezi kuvunja mkataba kutokana na mkataba walionayo. Kwa hiyo itakuwa ni swala la mazungumzo na mkopo, sio jambo ambalo linakuwa linaamua tu club, jambo ambalo wanakuwa wanakaa na kushauriana. Kwa hiyo naamini kwamba watakapokuwa wamefikia maamuzi kama kutaka kumtoa, basi watakaa njiani na kuweza kumtoa kwa mkopo miongoni mwa timu ambazo watakuwa wanategemea. Lakini mara ya kwanza ilikuwa ni mawazo, wangetamani kuweza kumpeka Singida nani ya Black Stars au Big Stars.
Kwa hiyo kwenye vyanzo vyako hivyo, au kuna lingine lipi bwana, kwa sababu wewe ukosagi mambo?
Nafikiri kwa sasa hivi tuweze kuishia hapo, ingawaje kuna taarifa nyingine ambazo sio rasmi. Bado Yanga wanaendelea kutafuta mchezaji mmoja ambayo wako na mazungumzo naye na ni mchezaji wa Simba, lakini kwa sasa hivi itosha kusema kwamba bado siwezi kuweka bayana, ila hizo movement zipo kwa mchezaji wa Simba ambao Yanga wanamhitaji na bado wanaendelea na mazungumzo naye ya kina. Lakini pia Wa kigeni.
Wa kigeni ama wa ndani?
Lakini pia dili ya Feisal Salum na Yanga haijakufa, tofauti na watu wengi ambavyo wamekuwa wakiripoti kwamba pengine yuko nia bai kwenda Simba. Hapana, Feisal ipo karibu kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Feisal ipo karibu kwenda Yanga kuliko kwenda Simba,
Kwa mujibu wa vyanzo vyako.
Kwa mujibu wa vyanzo vyangu, na mara nyingi huwa nakuwa sikosei na nyinyi mnafahamu.
Lakini dili la Yanga kuongeza mchezaji wa kigeni si dadi ishafika?
Dadi haija, nikwambia kwamba matarajio yao ni kusajili wachezaji watano mpaka sita. Watano mpaka sita.
Au
Maximum ni sita. Mpaka sasa hizi ukiangalia wameweza kumchukua Dumbia, wamemchukua Ekue, wamemchukua Andy Boy, wamemchukua na Musa Balakonte, ndio ambao wameweza kumchukua ndio kiungo namba 10 Alassane kutoka nchini Mali. Kwa hiyo wana wachezaji watano. Bado kuna nafasi moja imebakia.
Huyo unamgusia Simba ni Mpanzu ama?
Hapana, siwezi kutabiri, mimi sio mtabiri. Lakini ukifika wakati nani Mr. Mwandike, nitakupigia, nitakupa taarifa.
Sio yeye kweli? Lakini wana mkataba huyo.
Sasa hilo siwezi kulizungumza na kulithibitisha kwa sababu kama nilivyokuambia anaendelea kufanyia kazi.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.